Go after him. We should know where he's taking those drugs.
Sir, yes, sir.
'Cause you know, Fox, I'm soldier like a Che Guevara.
Sir, there anything wrong?
Yeah, there is a press we needed right now. Immediately. Let's go.
Okay, sir.
Kaka.
Inakuwaje?
Kama kawa.
Kama dawa. Wa mwanetu unasikia mwanangu. Nadhani unakumbuka ile advance tuliichukua sisi. Afu na bosi ajui. Wewe mwanangu usije ukazinguka enda nazo huko ukazitumia kishamba afu usizipeleke kwa bosi. Nadhani bosi mwenyewe unamsoma mwanetu.
Ondoa shaka Mr. King kuhusu swala la pesa hilo, tutalipiga pasu kwa pasu, ingawa tumechukua pasina ruksa yake, lakini tutapiga pasu kwa pasu. We mwenyewe unaelewa mwanangu.
Kama ndio hivyo basi barida mwanetu, au vipi?
Sema nini?
Sema na moja.
Wewe unapeleka mzigo kwa Taita, hakikisha unafika, lakini nitakucheki.
Yeah, ujaze. Yeah.
'Cause you know, Fox, I'm soldier like a Che Guevara.
Au sio?
Don't forget, take care.
Hizo.
Sir.
We should go after him. We should know where he's taking those drugs.
Sir, yes, sir.
Let's go.
Life is like this coin. Kuna kichwa alafu kuna mnyama. Mimi nimekula kichwa. Inspector Park, uko chini ya ulinzi kwa kosa la kusafirisha madawa ya kulevya. Afande, mtie pingu huyo.
Wanted, wanted killer. Hii ni nini? Wanted killer ni muuaji anayetafutwa. Sasa anayetafutwa wapi? Wapi? Alafu huyu jamaa mbona anaonekana ana uwezo mkubwa, ana uwezo mzuri, na kuna anataka kuniua. Na alipotokea mdogo wangu aligairi. Kuna nini kinachoendelea? Oh my God, what is this? What is this?
Kaka, nini hiyo?
Hii ni karatasi tu mdogo wangu.
Imeandikwa nini? Mbona kama inakupa mawazo?
Uko sawa na ni kweli kabisa, hii karatasi inanipa mashaka makubwa sana, kwa sababu hii karatasi ndio anayoitumia jamaa, na jinsi ninavyoitizama hapa naona kabisa anaitumia kama nembo ya kitu fulani. Sasa Minaa hapa, Minaa, mdogo wangu hapa anachanganyikiwa kwa kitu kimoja. Jana nilipovamiwa ilibaki kidogo tu anipige risasi, lakini Minaa alipokuona wewe aligaidi kabisa. Sasa najiuliza zaidi, au mnafahamiana?
Hapana kaka, hebu tuione.
Amegoma? Basi hakikisheni kama atagoma kusaini hizo nyaraka, basi mlazimisheni kwa nguvu, na kama atashindwa, basi hatuna muda wa kupoteza, mueni, kwa sababu hatuwezi kupoteza sehemu muhimu kama hiyo ya kuingizia fedha. Hivyo basi fanyeni kama nilivyowaelekeza. Hatuwezi kukosa nafasi kama hiyo kwa sababu ya watu maskini. Na hisi mtakuwa mmenielewa. Zingatieni haya.
Yes, kwenye line hello. Naam, Mr. Simba. Kuna mmoja kati ya vijana wako wanaokuleteaga madawa ya kulevya tumemkamata, lakini nimegundua hilo baada ya kuwa tayari tumeshamkamata. Dhumuni la kukupigia simu hii ni kukuomba kupoteza ushahidi, na kuhusu kutoka kwake hilo niachie mimi. Ndiyo. Niwekee mzigo wangu kwenye akaunti. Ndiyo tajiri. Tajiri, hauna baya, hauna baya. Mambo mengine niachie mimi, nitayamaliza. Ndiyo kaka. Basi asante bosi.
Inspekta Kaboba.
Sawa.
Inabidi tufanye uchunguzi wa hali ya juu. Tuhakikishe tunambana mbavu huyu kijana, tunampeleleza ili tuweze kumgundua ni nani anafanya naye kazi kwenye hizi biashara za madawa ya kulevya.
Yes, sawa, yes, sawa. Nafikiri tunatakiwa kufanya uchunguzi yakinifu tena kwa kina zaidi na katika uharaka.
Sawa, hamna shida. Lakini sorry. Yes, hello. Sawa.
Sir, there anything wrong?
Yeah. There is press we needed right now. Immediately. Let's go.
Okay, sir.
Karibu sana mdogo wangu.
Asante sana dada.
Vipi mama anaendeleaje?
Mama anaendelea vizuri.
Jambo zuri sana.
Vipi shemeji bado hajatoka kazini?
Hapana, bado hajatoka kazini. Kama unavyojua ana jukumu la kulinda taifa. Kwa hiyo hatabiriki muda wa kutoka kazini.
Ya, ni kweli kazi ya kulinda raia na mali zao sio kazi nyepesi, ni kazi ngumu sana.
Ndio hivyo. Kwa hiyo inambidi afanye hivyo kwa sababu ni majukumu yake. Saa yote muda wote anaohitajika. Takiwa hivyo. Alafu shemeji yako ameshakamilisha zoezi lake la kwenda chuo, nataka kwenda kusomea. Sawa mdogo wangu?
Wow. Asante sana dada.
Unatakiwa ukasome.
Yeah. Dada, huyu msichana ni nani?
Mdogo wake na mume wangu.
Oh. Ni mrembo kweli.
We! Koma, hicho ndo kilichokuleta hapa?
Nisamee dada.
Kwanza umechoka. Twende kuonyesha chumba chako.
Inspector Park, he is alive.
Are you sure?
Yes, I'm sure, sir.
At least he is still alive. Park here. We are in Nyasubi. Copy my location. Road number 4, block number 422. I need the ambulance immediately.